Unanichanganya nakonda sana kwa vitendo navyofanya vinanichoma kabisa. Ukulijali ili pendo letu, umeondoka kwa ufedhuli, kujali kitu, moyo unaniuma, nafsi inachoma. Mpendee mwanao,
Muza! Muza!
nguo za sikukuu hizo.
Ngoja na mimi nije kuangalia mambo mazuri.
Haya, nguo za kushona, nguo za mtumba.
Mambo ya sikukuu hayo.
Mambo ya sikukuu. Haya, karibuni mjichagulie kama kawaida. Haya, jichagulieni hapa.
Mambo ya sikukuu hayo.
Ehe. Jamani, nowadai madeni. Mulhat Ahmadi Ali.
Ndio mie.
Noe eh? Haya, nadai 20,000 hapa. Mwajuma Hamadi Atoni.
Mie hapa.
Ah, ni wewe?
Eh.
Haya, nakudai shilingi 20,000 hapa.
Haya, muuza leo napunguza.
Ehe. Alafu kuna Sabra Omari Makame.
Ni mie hapa, lakini sasa hivi mteja sina, itabidi unistahimilie kwanza.
Mnanivunja sasa. Sasa mtaji si mnauvunja huo jamani. Na ila Abdalla.
Mie hapa.
Ehe. Mambo si hayo bwana jamani.
Muuza mie hizi hapa mbili nipate.
Haya, jichagulieni sasa mtumba. Kuna mtumba alafu kuna nguo za dukani hapa.
Hii hapa ya
Mimi nishawahi mapema hizi hapa mbili.
Ehe.
Hii si bei gani?
Hii hapa shilingi 7,000.
Na hii ya mwanangu.
Hii hapa 20,000.
Unipunguzie.
Mtaua mtaji.
Ndio. Bata sikia. Hizi nguo zikamate. Mume wangu akirudi nitakupa pesa yako. Usiziuze.
Uhakika.
Uhakika, yani wewe zikamate sikukuu tumeshapiga mahesabu mwezio.
Haya, sawa, haina shida.
Sawa.
Haya, walopata jamani, walopata.
Baadaye utanigongea baadaye.
Hii hapa muuza.
Anataka hiyo pesa ya nazi nikapike.
Sasa pesa ya nazi ndio unakuja kuniamsha basi? Si ungeniacha nimalize kulala alafu ndo niamshe.
Ungenipa kwanza alafu ndo ungelala.
Na mke wangu umezidi tena. Yaani mtu akiona umepumzika kidogo tu basi wewe tena ushaanza makelele yako.
Ila ndo wajibu wangu tu, lakini kama ingekuwa si wajibu wangu hata
Mbona huwezi kufanya kitu mpaka lazima ulalamike? Hebu nipe hiyo pesa.
sasa nisilalamike vipi?
1000.
Wewe 1000 unaona ndogo. Yaani mie kazi ya kutwa nzima napata 1000.
Mume wangu 1000 haitoshi. Sasa hiyo nazi nikienda kununua natafuna. Haitoshi, hebu niongeze nikapike mwenzio.
Kwa tuombe dua kwa Mungu tu na sisi tupate kama wenzetu, sio kulalamika kila wakati.
Unapenda kweli kujitoa ufahamu, unajua. 500 tena. Hii 500. Sasa hii 1500 nakwenda kununua nini mume wangu?
Mimi nimefanya kazi nimepata hiyo tu.
Hivyo unajua wewe unapenda sana kujitoa ufahamu wewe.
Mke wangu, wewe tuombe dua na kwa Mungu basi na sisi tubarikiwe tupate japo hiyo pesa ya kula tu. Kwa sababu mimi najitahidi kufanya kazi, lakini hiyo kazi ninayoifanya ndio napata hicho tu kidogo.
Haya, sasa sikia nikwambie. Hii pesa 1000 naenda kununua chips mimi na mwanangu tunakula. Hii 500 tunaenda kununua tu juice na mwanangu tunakunywa. Wewe unayopenda usingizi, nataka ulale usiamke.
Sasa umefunga leo? Nzuri. Naona umemlaza juani. Naona umemweka juani hapa vipi?
Nimemwambia kalale ndani, kakataa.
Ukishamuona mtoto kalala, basi wewe ndio wajibu wako kumuinua na kumweka ndani, sio yeye ainuke aende ndani.
Mimi nina shida yangu kwanza. Kwa Kwa mama pesa tukanunue nguo za sikukuu mimi na mwanangu.
Mke wangu, nikwambie mara ngapi? Si nimeshakwambia kwamba sasa hivi pesa mimi sina. Nitapoipata basi nitakupa.
Toka Ramadhani imeanza, wewe kesho ya kwanza, kesho ya pili, kesho. Zimebaki siku tatu. Siku ngapi? Tatu, sikukuu. Haya, unaniambia kesho, kesho mpaka lini? Kwa mimi sikuelewi. Mimi ninachotaka hapa baba wewe ni pesa ya nguo, tukanunue nguo ya sikukuu mimi na mwanangu. Maana kuna mimi afu kuna mwanangu. Wewe utajua mwenyewe. Mimi habari ya kesho ya lini sijui. Ninachotaka mimi hapa ni pesa, pesa baba, pesa, tukanunue nguo sikukuu hii. Mwanangu twende. Kama hivi mtoto, yani hana nguo ya kwenda nayo wapi wala wapi. Baba mtwe kila siku wewe kesho, kila siku kesho. Baba pesa. Zimebaki siku hizo tatu.
Sogea basi. Nimekuletea zile nguo ambazo ulikuwa umeniwekea oda.
Mume wangu kanambia hana pesa kwa kweli.
Hana pesa? Kwa nini?
Sijui, nguo nilizipenda lakini ndo nikamwambia mume wangu anambia sina pesa. Kwa basi.
Unajua kuna watu kibao walikuwa wanazihitaji hizi nguo. Sasa nimeshakosa maokoto.
Basi nikopeshe bora. Siku yote nitakapopata pesa mimi nitakupa.
Sawa, haina shida. Ila tuachane na hayo. Hebu nipe namba za simu tumalizane kibingwa.
Kibingwa. Kwa utakuwa tena hunidai.
Yes.
Nisikize kijana. Nakuomba usisogee tena hapa. Na sitaki nikuone katika nyumba yangu.
Kwani tatizo langu ni nini?
Huna kosa, bali nakuomba uondoke.
Ah, mume wangu.
Nakuomba uondoke!
Mke wangu, hii unaifanya sio haki kabisa, kwa sababu wewe ni mke wangu. Unaponiambia nisilale na wewe, unaleta taswira gani au unaleta picha gani kwa jamii? Mimi nimechoka bwana, kwa sababu kazini nihangaike, nimekuja kupumzika, basi pia bado unanihangaisha na wewe. Mimi nikatulie wapi? Nani akunifariji mimi?
We baba, sasa usiku wewe kwanza ulale, una kelele, una gubu, kwa nini? Ah.
Mke wangu, kwani kipi ambacho kinachokubadilisha kila siku? Kama pesa nimekwambia nikipata nitakupa, lakini sio kunitesa hivi. Nihurumie basi na mimi.
Wewe sikia nikwambie, zimebakia siku tatu tu sikukuu. Usiponipa pesa babangu, utaendelea kulala chini hapo, yani mpaka ardhi hiyo iseme hapa kwenye godoro hupandi. Kwa usitaki kelele, ulale.
Si nimekwambia pesa nitakupa, lakini sasa mbona kunakuwa kuna huruma na mimi?
Unatoka wapi?
Kwa mwanaume mwenzio.